Aliwahi kuamka mmoja katika maswahaba, anasema wazi kabisa, leo mimi nimeamka naichukia haki na ninaipenda fitna. Nimeamka naichukia haki na ninapenda fitna. Maswahaba, kabla sijaeleza hichi kisa hichi, maana yangu ni hivi: usipende kumhukumu mtu kwa neno lile la kwanza alilolisema. Ghafla tu unajitokeza unaona maneno hayo, kafiri au akakosea. Usifanye hivyo, muulize umekusudia nini. Hasa watu wa Mungu wanakuwa na maneno yake. Kasa leo mimi nimeamka, sahaba, mimi nimeamka leo akrahul haqqa, naichukia haki vibaya sana. Haki mimi siitaki leo hata kidogo. Alafu pena nimekuja na staili nyingine, nimekuja napenda fitna. Ngoja nitafute. Nasema alisema mambo kama matatu, mimi nakumbuka mawili hapo. Vichwa vyenyewe siku hizi tena vishakuwa vikubwa hivi.
Waliya fil ardi laysa Allahu fis sama.
La tatu
Waliya fil ardi laysa Allahu fis sama.
hiyo riwaya nyingine, wa usalli bila wudhu, wa usalli na ninaswali pasi na udhu. La tatu hii unaijua hii, nitakufasiria siku nyingine. Mimi leo nimeamka napenda fitna, lakini naichukia haki na nimeswali pasi na udhu. Mmoja akakasirika, wewe kwa unachukia haki, unapenda fitna, na sisi tumeambiwa tu hivi na hivi. Akienda kumshtakia Imamu Ali karramallahu wajhahu, fulani kaamka leo anasema hivi. Akamwambia kamuulize. Mimi siwezi kuongea na mtu bwana anaochukia haki. Unajua haki nini? Haki kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu wal haqu. Dini ya Uislamu ni nini? Ni haki nayo. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil, Uislamu nao ni haki. Qur'ani bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal. Qur'ani ni haki, mtume haki, Mungu ni haki, Uislamu. Sasa mtu ana jasiri anasema mimi nimeamka leo akrahul haqa, kachukia vyote hivi. Wewe utaweza kukaa naye mtu huyo? Alafu unapenda fitna. Alfitnatu ashaddu, kakufuru haja kufuru mtu. Imamu Ali akasema hapana, basi niitieni. Kufika pale akasema kweli sio mimi tu, hata wewe Imamu Ali unachukia haki. Akamsomea aya ya kwanza ni qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Maanake kila tukiamka kila mmoja anakuwa na sababu za kuyakimbia, na sisi tumeyachukia mauti. Kamsomea na aya nyingine ile inaonyesha tunachukia mauti. Siku moja ndugu yangu Sheikh Masudi hapa nimwambia Jembele, alivyokufa kipenzi chake Omar Alhadi, kisa Walidi sio mchezo, mimi sipendi kifo basi tu, kwani Mungu akutafuta njia nyingine. Mwaka 2015 alilia sana. Haya, vipi unapenda fitna? Sasa napenda watoto wangu na ninapenda mali. Napenda fitna, napenda watoto wangu na napenda ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum fitna. Nani hapa hapendi mali? Hebu onyesha mkono juu. Nani asiyopenda watoto? Kwa maana hiyo wote tunapenda fitna na wote tunakichukia kifo. Mawali ndio wanakuwa na maneno mitego mitego, usiwe na haraka kuwahukumu. Kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi. Sasa kule kurudi sio kitu, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ingekuwa tunarudi tu kwa Mungu, kila mmoja kwa ugumu wa maisha aliokuwa nayo hapa, tungefanya kama wachezaji, mambo yakiwa magumu mbele unarudisha mpira kwa kipa. Unaona timu inashambulia inashambulia, lakini ikiwa haivuki dimba la juu lile, zinapigwa back pass, mpira unarudia kwa kipa. Tunaanza upya kupanga mipango mingine. Na hali tuliokuwa nayo maisha kwa magumu haya, si wote tungerudisha mpira kwa kipa. Tena mmoja mmoja, bwana mimi ashanishinda vipi? Usiponiona nipo kwa Mungu. Yupi anayosema hivi nipo kwa Mungu? Na mahospitali ndo kila siku yanazidi kujengwa, hamna anayerudi kwa nani? Kwa sababu gani? Najua kule thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabiukum, hapa ndio panapotutisha hapa, fayuna bima kuntum ta'malun. Mkirudi huku tutawaambia mmefanya hiki na hiki na hiki, malipo ni haya, hiki na hiki na hiki, malipo ni haya. Sawa. Bwana mmoja anasema lau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakin idha mitna bu'ithna wa nus'alu an kulli shay. Sasa lau sisi ingekuwa tukifa tutaachwa huko twendapo, ingekuwa maiti kufa ndio starehe ya kila aliyokuwa hai. Maanake raha ya kuchoka nkufanyaje? Kupumzika na kulala. Ukichoka sana unatafuta kitanda chako, na majumba ya kisasa unatafuta kile kikaratasi kinaitwa don't disturb me, unakiweka pale, unalala, unajua AC, na ukiona usingizi hauji unafungua TV ikuimbie imbie ulale. Na sote ingekuwa ni hivyo tungeji. Lakini bwana, tukifa sisi buithna, tutafanyaje? Haya, amka Walidi, wanusalu an kulli shay'in, tutaulizwa kila kitu. Kwa nini hapa? Hebu tueleze hapa. Mzee sema. Na hakuna urongo kule, kwa sababu unaulizwa, sio kwamba utajibu mdomo. Mdomo unafanya mdomo bana, tuseme seme kabisa, tujibu jibu hapa kabisa kabisa, kwa sababu huko mdomo hauna kazi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunaiziba midomo yenu. Mdomo unakaa, ushafanya kazi kubwa huku, umekula, umesimama, umesema, lakini kule mikono ndo itasema, miguu itashuhudia, macho yanasema yenyewe, pua ilivyovinusa, masikio ilivyovisikia. Mmenielewa vizuri? Kila kitu kitasema. Wewe utaviuliza sasa, vipi nyinyi? Vile viungo vitasema antakana alladhi antaka kulla shay'in. Tuache leo ametutamkisha yule ambaye amekitamkisha kila kitu. Siku mbaya sana. Mwenyezi Mungu atatuvua. Lakini uzuri wa aya hiyo ukisoma mbele utaiona kule, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Hiyo aya yetu sisi, semeni inshallah tena inshallah. Inna ashabal janna alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi leo wapo katika shughuli, wanastarehe peke yao. Hum azwajuhum, pamoja na vitu vyao na wake zao. Hum, pamoja na wake zao. Raha ya starehe uwe na mwenzio, raha ya starehe uwe na nani? Mwenzio. Raha ya starehe uwe na hum, Mungu anajua hum wa azwajuhum, wao na wake zao. Fi dhilalin ala al-araiki, watakuwa katika vivuli juu ya makochi ya takiunu, wametegemea namna hiyo sana.
Mimi niliwahi kusafiri zamani, natoaga mfano huu na mmoja katika wazee wangu. Tulikwenda mji mmoja mzuri sana, mimi na mmoja wa wazee wangu. Kufika kule tukapewa pahala pazuri dhiafa, nyumba moja ndefu juu kabisa. Tunakula tunachokitaka, tunakunywa tukitakacho. Basi siku moja usiku tumekaa juu, mzee yule akanambia, Walidi, hapo unapaonaje hapo? Unapaonaje hapo? Nikamwambia hapo bwana, alhamdulillah, sio mchezo, watu wanaishi baba. Allahu akbar. Mimi nikamchomekea, tungekuwa na wake zetu hapa. Akasema umejuaje? Maana kumbe alikuwa ile starehe yake yote anaona haina maana kwa sababu mama hakuwepo. Na umejuaje? Mimi ndio maana kuona wewe una akili wewe. Kwa hiyo ndo Mungu hapa anamaliza hum wa azwaju, na wake zao peponi. Kwa hiyo tujitahidi tuingie peponi na wake zetu, semeni inshallah. Tutaingia nao vipi? Unachokifanya wewe katika cha kheri, na hakikisha mkeo anafanya. Wengi hapa wanaswali, wake zao hawaswali. Mtihani si mtihani? Au wake wanaswali wao, mtihani sio? Mnaenda kupishana huko. Raha ya pepo uwe na wako wa karibu, ndugu yako, baba yako. Nimesema siku moja hapa hapa hivi, unaonaje wewe uko huku uraiani, lakini mmoja katika watu wa nasabu yako yuko Segerea akafungwa, kila ukimkumbuka unaonaje? Yaani hata kama unakula ukimkumbuka yule, leo uko hapa ndugu zetu wa Palestina wale, unaonaje? Uko uraiani mzima, lakini watu wa Muhimbili, mmoja katika watu wako wanaambiwa huyu figo yake imeoza, unaonaje? Kuuguliwa, wewe pia huwezi kula. Sasa ndo itakuwa hayo maisha milele marefu, wewe milele uko peponi, mwenzio milele uko motoni. Ndio maana aya ya mwanzo mwanzo kabisa Mungu anamwambia Mtume Muhammad aseme, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, nyinyi watu ziokoeni nafsi zenu na nafsi za wake zenu na ndugu zenu na wote muingie wapi? Peponi. Kwa sababu pepo itakuwa na dosari ikiwa nyinyi mko peponi, wale wako nyuma ya moto, hamtojisikia vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Qul lan yanfa'akum alfiraru in farartum min almaut, waambie hakutowanufaisha nyinyi kukimbia kwenu kuyakimbia mauti, awil qatli, au kufa vitani. Sawa. Wa idhan, na kwa wakati huo basi, la tumattauna illa qalila, hamtostareheshwa isipokuwa kidogo sana. Inshallah tuishi hapa, Mungu akijalia kesho tutaondoka na hapo. Qul man dhal ladhi ya'simukum, ndio aya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, aifanye Qur'ani ni rabi ya nafsi zetu, lakini kikubwa atujalie sisi minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una. Hii nayo ni bahati kubwa kupata kukisoma soma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kujua yaliyomo humo ndani. Mwenyezi Mungu sasa atutoe katika usomaji, atutilie katika utendaji wetu. Naam, tuna dakika kama 5 hivi, laalla fihi asila. Naam.
Naomba ile dua ambayo umeomba isome kabla
Ipi? Ile salatu ala nabi, inshallah nitakuandikia. Sababu nitaiandika. Bwana iandike. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wa.
Huyu anaijua, nimemfundisha yote, ataiandika. Tutaipiga photocopy, kila mmoja tutampa. Sema inshallah. Swali.
Sio swali kubwa, sio kumalizia shehe wangu. Yule rafiki yako aliyekuwa anakupenda sana baadaye.